Katika uwanja wa Azam Complex Chamazi umepoteza tena kwa mchezo huu mwingine unaofuata dhidi ya Azam FC mabao 3. Pengine unadhani walikuwa bora wapi haswa wakaweza kukuadhibu katika mchezo wa hii leo?
Kwanza nafikiri kipindi cha pili tumeingia hatukuwa kwenye high intensity. Tumekuwa na makosa mengi sana kipindi cha pili, na makosa ambayo tumeyafanya kwa quality ya wachezaji walioko Azam ndio ambao wameyatumia na kuweza kupata zile goli, hasa kwenye transition. Ukijaribu kuona transition ambazo wamezifanya, cut pass ambayo inaingia ndani, mtu anakuja na finish huko mwenyewe free. Kwa hiyo ni makosa ambayo kama mwalimu nayachukua, kuna individual na collective, kuona jinsi gani ambavyo kama tungekuwa tuko kwenye mwanzo mzuri wa second half, naamini tungeweza kupata hata matokeo labda ya alama moja, lakini yaliwezi kuwa goli mpaka kuwepo na makosa. Kwa hiyo tunakubali tumefanya hayo makosa. Mchezo wa kwanza kwenye raundi ya pili tumepoteza. Mchezo wa kwanza kwenye raundi ya kwanza tulipata matokeo. So kwa mechi 15 zilizoisha nyuma, kama mwalimu kwa miezi 6 ambao nipo kwenye team, I'm happy, naona kuna good performance kwenye team. Wachezaji wengi wamekuwa na adaptation kubwa sana na nafurahishwa na kile ambacho kwa wanafanya. So tunapokosea kama walimu inabidi kukaa chini na kuangalia jinsi gani ambavyo unakosea. Kwenye raundi ya pili ni raundi ya kwenda kumaliza, ujue jinsi gani ambavyo unaweza kujiset ili uwe vizuri kwenye kila moment. Kwa hiyo mechi ya kwanza tumeanza, hatukuanza vizuri, tumebakiza mechi 14. Kwa hiyo tunahitaji ndani ya hizo mechi 14 tuwe bora kwenye kila mechi ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Coach, hii ni tunasema round ya kwanza ambayo imeweza kufungika. Ni moja ya timu ambayo haijaruhusu magoli mengi katika mechi moja. Hii ni mechi ambayo umeruhusu 3 goals. I can say defensively umewin. What about attacking? Ni moja ya timu ambayo imefunga magoli machache kuelekea katika dirisha dogo. What's your plan as a coach?
Yeah, I think huu ni mchezo wa kwanza kwenye raundi ya pili. Tulimaliza mchezo 15, mchezo wa Simba ulikuwa ndo wa 15. Na ndani ya michezo 15 sisi hatukufungwa nyumbani. Michezo yote ambayo tumecheza nyumbani hatukufungwa, tumefungwa michezo yote away. I think huu ni mchezo kama wa tano tutakuwa tumefungwa, lakini away, nyumbani hatukuruhusu kufungwa. Defensively bado nina kazi kama mwalimu kwa muda ambao nipo kwa JKT. Ni homework kwangu, lazima ni work out kwamba kama hatuwezi kuruhusu goli basi tutafute njia ya kupata goli, na kama hatupati goli basi tusiruhusu goli. Hizo ni moment zote zipo kwangu kama mwalimu. Natakiwa nikae tena kuangalia jinsi gani ambavyo naweza kuboresha kila department ili tuweze kuwa bora.
Kwa namna ambavyo uliscore goli la kwanza, kulikuwa kuna namna yoyote ambayo ungeweza kuongea na wachezaji kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kuweza kuscore goli la pili? Unadhani Azam walikwenda wapi haswa kwa kwenda kusahisha makosa yao na wakarudi kukuadhibu na ukachukua kama leo hii somo katika mchezo wa leo?
Ya, mimi niseme kama nilivyosema awali, sisi tulimess up kuanza mechi zile 5 minutes mpaka 8 minutes hatukuzianza vizuri mpaka dakika ya 15. Sisi wakati tunapata goli bado Azam na wenyewe waliona kabisa kwamba okay fine, wanaweza wakarudi nyuma, bado walirudi nyuma, lakini walitaka kuattack kwa transition. Tuliweza kuzuia transition, lakini kipindi cha pili hatukuweza kuzuia zile transition, ndizo ambazo zimetuzuru. Kwa kama mwalimu bado nasema tena, bado na kazi ya kuweza kuiweka kila mchezaji kuwa bora, kila department kuwa bora, timu kuwa bora. Nitengeneze timu ambayo inaweza kucompete na kucheza na timu yoyote ile.
Unadhani kwa mchezo wa leo, unadhani nani alikuwa mwiba katika kikosi cha timu ya Azam?
Azam wachezaji wote wako vizuri, wako vizuri kila maeneo, na Azam jinsi unavyoona ina create kwenye wide area, inafanya good transition. Huwezi kumpoint mchezaji mmoja tu, wanacheza as a team. Naamini kuna vitu vingi ambavyo wanavifanya vinakuwa bora kwenye kila nyakati.
Shukrani sana.
Okay.